Kwenye siasa. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa pale mlisikia anasema CCM oye? Hakusema. Unafikiri kwa nini hakusema? Kwa sababu sio sehemu yake, na kanisa huwa halichangamani na siasa. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili unajua inabidi tulizungumzwe pasipo kujali mapenzi ya mtu juu ya kitu fulani. Najua wengi sasa hivi tumegubikwa na misisimko ya siasa. Na hata humu unapoongea unaweza kujikuta kuna timu za siasa zinafanya kampeni kwa ajili ya watu fulani. Na sisi kama kanisa hatumsapoti yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Naposema sisi kama kanisa, maana yake Shamaliwa sisi hatuko kwa mtu yeyote. Tunafanya hivi kwa sababu tunataka tuliponye kanisa kutoka kwenye anguko kubwa ambalo unaweza usilitarajia, lakini likitokea unaweza ukashangaa. Kwa sababu tunapokutana hivi kuna watu hawana vyama vya siasa. Bwana Yesu asifiwe. Na wala hata wengine hata hawavijui vyote. Lakini kuna watu ni wakereketwa, wana vyama, wana kadi za vyama hivi. Na ni mjumbe. Na amehusika kwenye kukata watu. Kwani uongo jamani? Sasa rafiki huyu ambaye yupo kwenye vyama vitatu au kimoja au vingapi, manake ana itikadi za kisiasa. Na kuna wengine hawataki kabisa kusogelea karibu itikadi za kisiasa. Sasa ukiruhusu siasa kanisani, kitakachotokea ni anguko. Maana kuna watakao msapoti mtu fulani, alafu kuna watakao mkataa. Kwa mwisho wa siku mtajikuta mnapigana ngumi kanisani. Maana hata kwa wazee wa kanisa utajikuta kuna wazee wawili wanamsapoti huyu na wazee wawili wanamsapoti. Hilo sio anguko jamani. Kwa hiyo kuna mambo yataenda hapo. Watu wataanza kutukanana kwa sababu kwenye siasa kuna namna ya kufanya siasa. Huwezi kufanya siasa unaongea Bwana Yesu asifiwe, naombeni kura jamani, nitawaletea maziwa hadi nyumbani. Si mnaona kabisa mimi ni mtu niko vizuri. Nitawapeleka mbinguni. Kuna mwanasiasa anasema hivi. Kwa ndio maana ufalme wa Mungu na ufalme wa siasa vinatofautiana kabisa. Haijalishi hisia zetu juu ya siasa, haijalishi hata kama una mapenzi makubwa, bado ujue ya kwamba ufalme wa Mungu na siasa havihusiani hata mara hii. Na ndio maana kule wanaoshinda kule ni watu wanaoweza kufanyaje? Wanaweza kupiga sana mdomo vizuri. Watu wanaoweza kutengeneza propaganda ikaaminika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nakuja na tunagombea na Mabagala, rafiki yangu simama. Namtafuta tafuta, namtafutia propaganda moja. Propaganda ni maneno ya uongo yaliyosemwa kwa muda mrefu yakawa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kaa rafiki yangu. Tunamwandalia propaganda kwamba ana mke wa pili na huyu mwanamke amemtelekeza. Tunaiandaa, wana propaganda maalum wa kuweza kusema na kushawishi. Na tunavaa sura za serious. Tunaingia. Tunakuwa serious, tunabadilisha sura za, tunavaa sura za kazi. Hao ni wanasiasa. Wanasema mnataka kupotea nyinyi. Mnataka kupotea. Hii nchi kwa muda mrefu imekuwa na amani kwa sababu inaongozwa na wanaume ambao ni waaminifu kwenye ndoa. Sasa leo hii mnakuja kuomba kura mwanaume anaye mwenye mitaala. Mnataka muipeleke wapi? Watu wanatekewa. Nani huyo tena mwenye mitaala? Lakini kama haitoshi ametelekeza mke na watoto, na nyinyi si atawatelekeza? Kweli sio kweli? Watu wanasemaje? Unaona siasa eh? Kwani jamani hamjui huyo jamaa? Hamjui, tumseme tusimseme? Wanasema tumseme. Anatajwa Petro Mabagala. Watu hey! Huo ni ufalme wa siasa. Propaganda imetengenezwa, inaenda mpaka inaaminika, watu wanaamini yule jamaa hafai kabisa. Yaani ametelekeza mke na watoto, na muda huo mwanamke analetwa hapo, ana watoto, anasema amefanyaje? Ufalme wa Mungu na siasa ni vitu viwili havihusiani kabisa. Ninaomba mtumishi wa Mungu nisomee fungu la kwanza, tutajifunza, tutaelewa. Karibu.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Asante. Na kila mtu aitii mamlaka iliyowekwa na nani? Sasa twende vizuri. Mamlaka hizi zimeruhusiwa na Mungu ziwepo. Yaani Mungu pasipo kuruhusu huyo mtu ambaye ni rais, ni waziri mkuu, ni makamu wa rais hawezi kuwa hai. Ni Mungu anaruhusu awe na uhai, aendelee kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na kuwa mwanasiasa, Mungu anamtaka atende haki kwa watu. Pamoja na kwamba umeenda kuwa mwanasiasa, huku ulipo Mungu anakutaka utende haki kwa watu, maana watu hujawaumba wewe, amewaumba Mungu ili watende haki. Na huo uhai ulionao haujapewa na shetani, umepewa na Mungu. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji sasa wewe utende haki kwa watu, na sisi tunaombwa kuwatii viongozi, mamlaka zilizowekwa, maana Mungu amefanyeje? Ameruhusu ziwepo, lakini haturuhusiwi kuzitii mahali ambapo zinatutoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema mamlaka, kwa mfano kwa nchi ya Tanzania kuna taratibu mbalimbali. Kama kanisa lilivyo na mwongozo wa kanisa na taratibu zingine, hata nchi pia ina taratibu mbalimbali. Kwa mfano, kuna sheria inazuia masuala ya uzinzi. Tuko pamoja? Ukikamatwa ugoni na mke wa mtu, kama taifa linakushtaki na unachukuliwa hatua, unalipa fidia. Tuko pamoja? Unaona, yani ni viongozi, ni mamlaka ambayo sio ya kidini, lakini kuna baadhi ya mambo yanakubaliana na mambo ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Serikali haisapoti uzinzi, ndio maana ina sheria hizo za kukataza ugoni. Tuko pamoja? Na ukikamatwa ugoni unashughulikiwa, na anaoshughulikia ni serikali hiyo hiyo. Na hao hao ndio wanakataa ugomvi. Wanakataa kuua watu. Ndio maana watu walioua watu wengi wamekamatwa na wengine wamefungwa na wengine wako mahabusu, kesi zinaendelea. Kwa hiyo unaona kuna mambo tunakubaliana, yaani wao kama taifa na sisi kama dini tunafanyaje? Tunakubaliana baadhi ya mambo. Kwa hiyo usiue, neno usiue au amri usiue tunakubaliana nao. Bwana Yesu asifiwe. Usizini tunakubaliana nao, sawa. Usiseme uongo tunakubaliana. Tunakubaliana kwenye uongo jamani? Hivyo wanasiasa wanamwambia usiseme uongo. Kwani mtu anapokuambia tutajenga kiwanda cha maziwa, watoto wenu wote watakuwa wanakunywa maziwa, wengine wanabeba na nao shuleni, na wakati hicho kitu hakijafanyika, huo ni uongo? Ni nini? Sasa kwenye amri ya uongo hatukubaliani, watu tunapishana hapo, wengine wanaenda hivi, wengine wanaenda hivi. Na sisi kwani wote tunafanya siasa hapa kanisani tuchaguliwe? Si amna. Inakuangukia tu majukumu pap, inabidi uyafanye, ukimaliza zamu yako wanakuja wengine. Lakini kule hapana. Endelea kusoma.
Fungu la pili la Warumi 13 anasema hivyo, amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Hilo ni fungu la pili. Fungu la tatu, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake. Na fungu la nne, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi matendo mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Fungu la tano, kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Fungu
Bwana Yesu asifiwe.
la sita, kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo.
Ndio. Ndio.
Fungu la mwisho la saba anasema, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi na mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, Astahilie heshima heshima. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama washiriki wa kanisa tumeaswa na Biblia tutii mamlaka zilizopo ikiwa zinatuelekeza kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Lakini ikiwa mamlaka inatuelekeza kumwasi Mungu, hatupaswi kuzitii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ikiwa leo anaamka mwenyekiti wa mtaa anasema swala la kuabudu siku ya Sabato linapoteza muda, inabidi watu wanafanya usafi huko mtaani siku nzima, nani tunapaswa kumtii, yeye au Mungu? Akibuka leo rais anasema swala la kuabudu siku ya Sabato linatupotezea muda, kwa hiyo taasisi zote zifanye kazi siku ya Sabato, na hivyo watu waabudu siku moja tu. Nani tunapaswa kumtii, Mungu au rais? Ndio maana inabidi tuelewane vizuri. Kutii ni tofauti na kuwa zezeta. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kutii na kuna kuwa zezeta. Yaani mtu anapokupeleka kwenye shimo na wewe unaenda, huo sio utii, huo ni uzezeta. Yaani anakuingiza mpaka kwenye shimo, wewe unafanyaje? Unaenda. Ikiwa leo kiongozi anaweza akasema hakuna kuabudu siku ya Sabato, na sisi tukakubaliana tukaacha kuabudu, maana yake tumemwasi Mungu. Tumemtii kiongozi, tumemwasi nani? Ametutoa kwa Mungu, anatupeleka kwenye shimo na anatuacha huko na tunafia huko. Kwa hiyo swala la utii tusilichanganye. Kuna wakati unaweza ukajidhania wewe ni mtii, kumbe hata sio mtii. Ni mtu tu usioweza kuchambua mambo ukajua hili ni la Mungu, halipaswi kufanyiwa makubaliano yoyote. Yaani huwezi kujiuliza kwamba kweli kabisa tunaambiwa kila Sabato tuache kwenda kusali. Nani aliyetuumba? Tuliumbwa na mamlaka ya kidunia au tuliumbwa na Mungu? Kwa hiyo swala la utii lazima tutambue kwamba tunapaswa kumtii Mungu zaidi ya wanadamu. Some fungu la pili.
Fungu la pili ni Mathayo 22 fungu la 15, nitasoma mpaka 21. Anasema, ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodia. Wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura ya mtu. Basi utuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitafundisha zaidi kuliko kuhubiri. Mungu anasema ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni. Swala la kulipa kodi Yesu alitatua vizuri sana. Kodi lazima tulipe. Tuko pamoja? Maana kodi hiyo tunapoilipa inakuja kufanya mambo mbalimbali ya kuhudumia jamii yetu. Wafanyakazi wote wa umma wote wanaofanya kazi taasisi mbalimbali, wengi wanalipwa kutokana na hizi kodi tunazolipa. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni swala zuri. Ni swala zuri, wala halitufanyi tumwasi Mungu. Kulipa kodi ni swala zuri. Na kanisa linasisitiza kabisa kwamba kama unafanya kazi unapata kipato, ukitoa zaka na sadaka na faida zako zingine, lipa kodi kwa serikali. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata hivyo, unajua hata hapa tulipo tunalindwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunalindwa jamani. Sasa unadhani wanaotulinda wanalipwaje? Sababu hata humu kuna walinzi. Unadhani hao walinzi wanalipwaje? Hao walinzi wa taifa ambao wengine wako humu na sehemu mbalimbali, unadhani wanalipwaje sasa?
Ni kutokana na kodi zetu sisi. Kwa swala la kulipa kodi ni swala zuri kabisa na hupaswi kulipuuza, na ukiliacha unatenda dhambi. Mkristo hapaswi kukwepa kulipa kodi, maana kulipa kodi sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi amenielewa jamani? Kama hujanielewa usipunge. Yesu alimaliza, sema maneno yangu. Yesu alisema kwamba ya Kaisari mpeni kodi, hiyo ni ya serikali, ni ya mamlaka ya kidunia, ipeni ili ipate kuwahudumia. Na masuala ya Mungu mpeni ya Mungu ni kama zaka, sadaka na mambo mengine. Kwa hiyo kwa hilo hakuna shida, tunapaswa kufanya hivyo, lakini yale yote ambayo yanatutoa kwa Mungu tunapaswa kukataa, tumtii Mungu kuliko nani? Wakati fulani Petro alipokuwa akiulizwa kwamba tunapaswa kumtii nani, akasema imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Narudia, Petro mtumishi wa Mungu, mitume wa Yesu, akawaambia wale Wayahudi waliokuwa wakitaka asiseme ukweli ya kwamba Yesu amefufuka. Walipokuwa wakihubiri kwamba Yesu amefufuka, wakatokea baadhi ya Wayahudi ambao walikuwa wanaeneza uongo ya kwamba Yesu hakufufuka, aliibiwa tu kutoka kwenye kaburi. Na wakataka sasa ukweli huu usisemwe. Wakataka uhubiriwe uongo ya kwamba Yesu hakufufuka, na kama Yesu hakufufuka maana yake hakuna maana ya kumwamini. Hivi tungemwamini mtu ambaye ni mfu? Eti jamani, unatarajia mfu aje kukufufua? Tungeamini kweli? Tusingeamini. Kwa hiyo propaganda ile walioiandaa ya kusambaza taarifa ya kwamba Yesu hakufufuka bali aliibiwa, Petro, Paulo na wengine wakaikataa na wakafundisha kwa uwazi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliyekuja kutukomboa, lakini mlimdharau, mkampiga, mkamuua na mkamzika. Siku ya tatu Mungu akafanyeje? Akamfufua. Wakawaambia watawakamata na kuwapa adhabu. Petro akasema imetupasa kumtii Mungu kuliko. Swala la imani sio jepesi. Nisikize vizuri, swala la imani sio jepesi. Kuna wakati itabidi uumie, lakini umtii Mungu kuliko. Kuna wakati utapangiwa kazi siku ya Sabato na wewe ni mfanyakazi kabisa wa umma au mfanyakazi kwenye kampuni fulani binafsi, lakini unatakiwa uchague umtii Mungu au utii mambo yako binafsi, uendelee kufanya kazi na kupata mshahara, lakini huku umemwasi Mungu, na hata hivyo hujui kama utaishi siku ngapi huko mbeleni. Unaweza ukatii hivyo, baada ya siku mbili tatu haupo duniani. Kwa hiyo sasa tunapaswa kutambua ya kwamba kumtii Mungu kuliko mwanadamu ndilo kusudi la kanisa. Na kwa sababu hiyo sasa sisi hatupaswi kuchangamana na mambo ya siasa, maana siasa na mambo mengi ambayo hayaendani na imani. Kwanza, kampeni nyingi zinafanyika siku gani? Si weekend jamani, ambayo ni siku ya au Jumapili. Maana siku za wiki unakuta watu wengi wapo kazini. Sasa ukishaingia huko, kuna uwezekano mkubwa ukaanza kuasi taratibu, ila kwa uhakika. Tuko pamoja? Taratibu, lakini hii ni sauti ya Mungu. Huenda nao ulikuwa na mpango uingie kwenye siasa, nisikilize vizuri. Hautaasi mara moja pa, ila utaenda taratibu, ila kwa uhakika. Taratibu roho inakuuma kabisa, niende kwenye kampeni siku ya Sabato. Baadaye unapata kwa ujasiri, acha niende siku moja, Sabato ijayo nitaenda kusali, unaenda. Ile roho kuuma inaanza kupungua. Yaani roho inapoendelea, kama roho inakuuma maana yake Roho Mtakatifu yuko hapa anakuambia usiende. Lakini jinsi unavyoendelea kuzoea, maana yake unasahau. Unasahau. Roho wa Mungu anatoka, maana yake unazoeana na ile hali. Hakuna roho kuuma tena. Unazoeana na ile hali. Roho wa Mungu anazidi kutoka, anaenda, unazoea na hiyo hali. Mwisho wa siku unaona ni kawaida. Unasahau kusali. Sikiliza nikwambie, ufalme wa Mungu haupatani kabisa na mambo ya siasa. Watu wengine wanajiuliza, sasa kama mshiriki ni mwanachama wa siasa, si afutwe ushiriki? Hapana. Taratibu za kanisa haziko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama ni mwanasiasa, ni mwanachama wa chama cha siasa, hauwezi kufutwa ushiriki. Tuko pamoja? Lakini nitaenda kusoma nukuu ya mashauri ya kanisa ya Ellen G. White. Anashauri nini kuhusu kanisa ambayo inatumiwa na kanisa letu? Tutaona ikiwa mtu Amekuwa kiongozi wa siasa, alafu ni kiongozi kanisani, nini kifanyike?